Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe.
Mimi sijafuata hicho unachokitaka wewe.
Kipenzi changu, unajua ni jinsi gani kuna muda hatujaonana. Kwa nimekuona nimeshindwa kujizuia hisia zangu.
Kilichonifuata hapa ni ahadi ulioniahidi. Hakuna kingine. Si unanielewa?
Ni kweli nilikuahidi, ila mipango yangu imeenda ndivyo sivyo. Kuna sehemu nilikuwa nategemea kupata hela, ila hela nimepata, ila ni pungufu, na hiyo hela nilopata nimelipia kodi. Alafu pia mimi nilijua umekuja hapa kwa ajili ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa.
Kusherehekea? Hilo ni swala lako binafsi. Mimi halinihusu. Yaani kitu changu cha muhimu ni ahadi ulioniahidi tu basi.
Nikuahidi kitu kimoja, ndani ya wiki hii nitapambana vyovyote iwezekanavyo kukutimizia jambo lako.
Naona umeshindwa majukumu yako kama mwanaume. Ila mimi ngoja niende kwa wale wanaoweza kutimiza wajibu wao kama wanaume.
Twale kipenzi, tusifikie huko. Haya ni mambo ya kuzungumza.
Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho, na ukome kushika mwili wangu.
Checheme natembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Penzi liko nusu jaba, linavuja upande wangu.
Tintala, tulia mlembo. Hatujaumbwa kwa niaba ya kupendeza. Umepita kwenye ofisi yangu, fanya malipo.
Sijakuelewa hata kidogo. Unamaanisha nini?
Unachekesha au sio? Tunalifanya kwa vitendo. Sisi tu watoto ombeni mtapewa. Tunakula kwa shida, tunatafuta kwa tabu. Naomba simu. Naomba simu. Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Mwizi! Mwizi!
Umeiba tena? Nilikwambia nini kuhusu kuiba? Naomba kisu. Nipe kisu. Sikiliza. Na kukata sikio la kwanza na kuja namaliza na la pili. Hii nadhani itakuwa kumbukumbu kwenye maisha yako.
Mwache. Kosa lake dogo tu huyo. Kaiba simu yangu.
Simu iko wapi? Mpe simu yake.
Nikukumbushe kitu. Ulisema wewe sio mtoto wa Ombeni nitapewa. Ila mimi ni mtoto wa Ombeni nitapewa. Naomba simu yangu.
Asante kwa kunipa simu yangu. Asante pia kwa kunikamatia mwizi wangu.
Sikiliza. Mimi ahadi yangu kwako iko pale pale. Sijui kama unanielewa. Lazima nikukate masikio. Sikiliza. Naanza na la kwanza, namaliza na la pili.
Mwache. Acha niende nayo. Vipi? Mbona umekuja bila taarifa? Una tatizo?
Lomi, nimeachana na mpenzi wangu. Yote ni kwa sababu yako wewe. Lomi, nakupenda.
Haina haja ya kulia, wala haina haja ya kutoa machozi. Upo mikono salama. Wewe ni msichana mzuri sana. Ukilia unajipunguzia uzuri wako. Wewe ni kama tunda ambalo lipo supermarket, linahitaji kuchaguliwa na mtu muhimu kama mimi. Hakuna mwanaume ambaye anayepewa hii nafasi alafu akaikataa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nakupenda pia. Una macho, una lipsi, lakini pia una rangi iliyokuwa mzuri. Kwa nini ulie? Usilie. Aliyekutoa machozi hajaona thamani yako wala hajaona umuhimu wa kwako, akaamua kukunyanyasa na kukupatia maumivu yaliyokuwa makali. Usijali, ni kama shetani au ibilisi, wala sio mtu muhimu katika upande wako. Na mimi nitakuwa malaika mtiifu kwako, kwani muda mwingi nipo single. Nilikuwa nahitaji mtoto mzuri kama wewe. Nikuombe kitu? Tunaweza tukatoka kidogo kwenda kufurahi? Ni sawa, lakini muda kama umekwenda hivi. Tufanye kesho. Kuna kitu kizuri nataka kukwambia. Unajua ni kitu gani? Kwa kuwa umechoka sana, twende chumbani ukapumzike.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta Maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi
Sawa?
Ehe, niambie.
kunikandamiza mama.
Kevi, ni muda sasa, naona umekuwa mindevu huku.
Hata si kawaida. Eh? Wewe jioni umekuwa bonge la mama. Eh?
Da.
Eh.
Haya. Na hiyo tabia yako ya kukasirika kasirika ushaacha kweli?
Ah, bwana. Mimi mbona nishaacha muda. Eh? Sefu nione. Nimekuwa gentleman mwenyewe. Bonge la mbaba, eh? Midevu. Eh? Aya, je wewe tabia yako kulialia umeacha? Ah, ulikuwa muda wote unalialia wewe na kubembeleza, basi basi nyamaza, ndio unanyamaza mwenyewe wewe bana. Eh?
Mishaacha.
Eh?
Mishaacha.
Basi kama jambo zuri.
Chumba chako tayari mama.
Haya, asante mama. Haya.
Ah, ni kweli ishakuwa usiku sasa hivi, inabidi ukapumzike, alafu kesho tunaanza tulipoishia kwenye stori zetu. Eh?
Sawa, haina shida.
Ah, umeona iko lido, ukikunja tu mkono wako wa kushoto ndio chumba chako ambapo kipo hapo. Eh?
Twende nipeleke.
Hisi nisema hujaacha hata kudeka wewe.
Twende bwana unipeleke.
Haya, nitafanyaje mimi? We wangu. Ah, twende.
Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali, mpende msipende.
Mimi nikuache upumzike sasa. Mimi nikutakia usiku mwema kwako. Uwe na usiku mzuri. Na namuomba Mungu pia akusimamie. Sawa eh? Acha mimi pia nikapumzike.
Unaondokaje mimi kabla sijalala? Na wakati unajua mimi naogopa.
Kwani bado unaogopa tu? Mbona ushakuwa mkubwa sasa?
Usiondoke hadi nilale.
Okay. Sio mbaya. Sitaondoka. Nitakaa na wewe mpaka hapo utakapofumba macho. Na nitahakikisha na ufanye usingizi wako wale unakuwa mzuri. Nitakuimbia nyimbo nzuri ambayo itasindikiza usingizi wako mpaka pale utakapofumba macho. Sawa eh? Ngoja nikuimbie. Sikia vitu hivyo sasa.
Pilipili sio tangawizi, kusema utatibu kikohozi, bali utongeza vidonda. Haya, nisitili kwa washenzi walonimwaga chozi, wakafanya mwili ukakonda. Wendo mama mwenye nyumba, meniteka sokwa ndumba, mahaba niongeze, mahaba niongeze. Umeshushwa na Muumba, wanataka uwe mugumba, wambea pula ye. Basi nionyeshe nami nikuonyeshe nilichojaliwa. Oh, basi mama nawe nifundishe.
Sasa mbona kalala? Afadhali yangu.
Menitoa ndani ya jela, kwenye kifungo cha bachela, niishi na wewe we mama. Penzi lako kama bembea, ingekuwa bari ningeogelea.
Furahi na wewe, we mama. Magongo yako ndo mie inu kuchecheme, baridi joto ndo mie, njoo nikumbatie.
Usiku mwema leo.
Weni jua mimbara mwezi, bila wewe sipati mwanga. Ujue kwingine siwezi, huruka yangu so kudanga. Basi nionyeshe, nami nikuonyeshe nilichojaliwa. Oh, basi mama, nawe nifundishe, nami nikufundishe nilichobarikiwa. Oh, basi vimba vimba ukiwa nami, vimba mtoto ngali ngali, vimba.
Kaka, mbona unalia?
Hapana. Mimi niko fresh tu.
Uko fresh? Uko fresh huko unatoa machozi?
Nimemkumbuka tu baba.
Hata mimi pia nimemkumbuka babangu. Kakangu, hebu naomba uniambie kinachokutoa machozi. Mimi ni ndugu yako na rafiki yako kipenzi. Naomba tuishie wote maumivu unayopitia.
Wewe hujui. Hujui chochote kile. Laiti kama ungekuwa unajua usingekuwa hivyo. Mtu ambaye aliyesababisha kumpoteza baba duniani tupo naye humu humu ndani, lakini wewe hauwazi.
Unataka kuniambia aliyemuua baba unamjua? Ni nani?
Bikahabi. Bikahabi ndio mtu pekee ambaye alitoa maisha ya baba, lakini wewe unamkumbatia. Unahisi mimi kama namfanyia tofauti, labda namuonea, lakini mimi simuonei. Mimi nilijua hilo muda sana.
Hapana, siwezi kuliamini hilo. Bikahabi ametulea tangia tukiwa wadogo. Hawezi kumuua baba yetu. Angekuwa na roho mbaya kiasi hicho, hata sisi angekuwa ametuua. Kaka, wewe una ushahidi gani?
Sikia nikwambie, mpango wangu wa kwanza umeshatimia au nimeshautimiza. Nimemwangusha baba yao, sasa wanaofuata ni watoto. Wewe niachie mimi. Hivi nimeweza kumwangusha baba yao wa watoto, mimi ndo wanishinde? Nataka hizi mali nizimiliki mimi. Yaani hapa mpango nilionao kuhusu hao watoto na wagombanisha kwanza wao. Nikiona kwamba inashindikana na wafyeka. Nimechoka kuwa mtumwa bwana mimi.
Nataka nimiliki mali. Mimi mwenyewe hapa nimekuja na mipango yangu. Sijaja bure hapa. Oho. Wakae wananisumbua watoto wadogo hao. We niachie mimi. Yaani kama ni mchezo unaendea mwishoni.
Kwani ulijificha kakaangu? Kwani hukuniambia ukweli?
Pole sana. Laiti kama ningekwambia ungehisi kama sio. Ungezani kama mimi namsingizia Bikahabi, namuonea, simpendi, namfanyia matukio ya ajabu, na akaona nilazimisha niwe upande wako. Ndio maana nilikwambia kwa muda ule nilikuwa siwezi kukwambia siri nzito. Okay. Tufanye kitu kimoja sasa. Sawa. Hii siri naomba ibaki kwangu mimi na kwako wewe. Isiende kwa mtu mwingine yoyote yule. Yoyote yule naomba isiende hii siri. Kuwa makini kwa hilo.